Mita 55 utakaozunguka msitu wa Menengai umeanza rasmi kuashiria kuanza kwa mradi unaolenga kulinda mojawapo ya mifumo muhimu ya kiikolojia ya misitu nchini Kenya dhidi ya uharibifu unaotokana na shughuli za binadamu. Mhifadhi mkuu wa msitu Alex Lemarkoko alibainisha kuwa kutengenezwa upya kwa msitu huo wenye hekta 6,200 kutaruhusu hewa safi inayofaa kwa wakazi wanaoongezeka mijini huku ikilinda mipaka yake dhidi ya wavamizi na wanyakuzi wa ardhi. UA huo utagharimu milioni 156 kupitia mkopo wa Benki ya Maendeleo ya Afrika unaotolewa kupitia mradi wa Green Zones.
One of the biggest challenges we've been having in this particular forest is encroachment and degradation of the vegetation arising from the needs of the communities around here. Poverty levels are high, and therefore there has always been need for people to go in for firewood, for building material, sometimes also for grazing, and management has been quite unsustainable, and this fencing is offering a solution. Number one, to secure the forest boundaries and the beacons. Number two, to provide for natural regeneration, so that we have an enhanced biodiversity arising from what we call protection for regeneration. And therefore we are going to have a good forest, what we call a natural environment. No, beacons and GPSs don't lie. So where we find a GPS that locates a beacon, that is a beacon. And we do not argue about beacons. The cost of the fence is about 100 million for the fence, that is one, and this being funded by AfDB. It's a loan to Kenya government.
Na mtazamaji, tukizidi kukutaarifu.